Ni afueni kwa idara ya mahakama nchini baada ya Wizara ya Fedha kubadili uamuzi wake wa hapo awali wa kuipunguza maradufu bajeti ya idara ya mahakama. Shughuli kadhaa za idara ya mahakama zilikuwa zimesitishwa huku mahakama za rufaa zikiathirika zaidi huko Nyeri, Mombasa, Nakuru na Eldoret. Ila kwa sasa kunayo matumaini. Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta ametia sahihi sheria ambayo inaruhusu benki kuwatoza wateja wao viwango vya juu vya riba vya hadi asilimia 25. Hii ni baada ya wabunge kuridhia msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta kuondoa sheria ya riba iliyopasishwa mwaka 2016, ambapo ni wabunge 160 pekee waliofika bungeni badala ya wabunge 233 waliohitajika kupiga kura. Hatimaye wabunge kutoka Ukambani wameirai tume ya EACC kuheshimu afisi ya gavana wa Nairobi Mike Sonko. Vilevile wazee kutoka kwenye jamii ya Wakamba wamejitokeza huku wakimtetea vikali gavana wa Nairobi. Viongozi hao wamekashifu tume ya ufisadi ya EACC huku wakidai kuwa Sonko anapigwa vita kisiasa.
We really want to state that the war against corruption should not be politicized. It should be professional, statements taken, and once there is evidence, one should be charged. But you cannot drag or waste time. Justice delayed is justice denied.
Kimani Githuku, K24, saa 1.